Uhali gani mwanafamilia wa Michezo Online TV. Sasa kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kupitia YouTube channel yetu, tukukumbushe ya kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia taarifa kwa uharaka zaidi punde tunapozitoa kupitia YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba baada ya klabu ya Young Africans kufanya vibaya kwa kipindi kirefu na hivi sasa imerejea katika makali yake ambayo yalizoeleka. Hii ina maana gani? Ya kwamba katika mechi zijazo hususan za ligi ya mabingwa barani Afrika, huenda Young Africans wakafanya mapinduzi, wakafanya comeback ya hali ya juu ili kuweza kufuzu katika hatua inayofuata. Ikumbuke ya kwamba Young Africans inashika nafasi ya mwisho katika kundi lake kwenye michuano ya CAF Champions League barani Afrika. Sasa kunako mchezo wa leo ambao umetamatika kati ya Dodoma Jiji vs Young Africans. Sasa Young Africans wamejipatia ushindi mnono baada ya kupitia katika kipindi kigumu, na katika magoli ambayo yalifungwa dakika za mwanzoni kabisa, Clement Mzize alijifungia magoli mawili huku Aziz Ki naye akifunga goli la penalty. Hii ina maana gani? Ya kwamba Young Africans imesha arudi katika fomu yake ambayo ilizoeleka, na huenda hii Young Africans ya sasa ikawa zaidi ya ile ambayo ya Gamondi au ya Nabi, kwa sababu namna ambavyo kocha mpya ambaye ni Ramovic amekuja na mfumo wake tofauti kabisa. Young Africans tunaona inashinda magoli mengi. Tukiangazia kunako mchezo ambao ulipita, Young Africans walibahatika kutoka kwa ushindi mnono, na sio bahati tu tuseme kwamba ni uwezo wa klabu husika, yani Young Africans kwa kupata ushindi mkubwa huo. Na pia hii leo dhidi ya Dodoma Jiji, Young Africans imejipatia mshindi mnono baada ya kufanya vyema kabisa kwa kipindi hiki kifupi, yani katika mechi mbili mfululizo Young Africans wamekuwa na wakati mzuri sana, na huenda hii ikawapa pressure wapinzani wake ambao watakutana katika mechi zijazo, na huenda tunaweza kusema kwamba Young Africans wanaweza katetea kombe lao, yani kutetea ubingwa wao wa ubingwa NBC Premier League Tanzania bara, na huenda hii ikawa ni surprise kubwa sana, hususan endapo Young Africans watanyakua ubingwa tena mfululizo kwa mara nyingine, kwa sababu Young Africans ilikuwa tunaweza kusema kwamba ilikatiwa tamaa baada ya kufanya vibaya katika moja ya mchezo ambayo ilifululiza kwa kufungwa, ikiwemo Tabora United pamoja na Azam Football Club, na kitu hicho kilipelekea Young Africans na mashabiki hususan kwa ujumla wakapoteza matumaini na klabu yao kwamba huenda wakashindwa kutetea ubingwa wao wa NBC Premier League. Lakini kwa mwendo huu ambao Young Africans imeonyesha, huenda tukatarajia kuona Young Africans ikinyakua tena kombe la ligi Tanzania. Na ikumbuke ya kwamba Young Africans ina wachezaji ambao wenye ubora hali ya juu, ukianzia goalkeeper hadi forward. Kwa namna hiyo Young Africans hakuna dauti ina uwezo wa kutetea kombe lao, kwa sababu kama imerudi kwenye form ina uwezo wa kuperform hata mechi 8 mfululizo bila kuteteleka, kwa sababu hii ni kutokana na quality ya mchezaji mmoja mmoja na kuwa na imani kubwa kila mchezaji ya kwamba Young Africans ukiona imefanya vibaya au imepoteza huwa ni kwa nadra sana, na huwa inatokea kwa bahati mbaya sana, na inatokea ni kama sehemu ya mchezo. Lakini tukija katika uhalisia kwenye quality ya kila mchezaji, unaona dhahiri kabisa kwamba Young Africans inastahili kuwa bora kwa wakati wote na namna ambavyo imefanya uwekezaji mkubwa, na nadhani kwamba kitu ambacho cha kupongezwa zaidi ni kwa mdhamini wa timu hiyo ambayo ni Ghalibu Saidi, yani GCM, ambaye amekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha anaipa support klabu ya Young Africans katika hatua yeyote ile. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba watu kama hawa wanastahili kupewa pongezi pale wanapofanya vizuri, na si kuhesabu kwenye mabaya ambayo yanatokea, kwa sababu ukiangalia au ukifanya maximum, mazuri ni mengi, mabaya ni machache. Na hili tunaweza tukalitolea mfano kwamba baada ya Young Africans kupoteza michezo miwili, kuliibuka doubt kubwa sana ambayo ilikuwa ikilaumu uongozi, hususan kwa mashabiki walikuwa wakilaumu uongozi ya kwamba Wenyewe ndio wamesababisha, na wengine walienda mbali zaidi ya kusema kwamba Gamondi alistahili kubaki Young Africans na uongozi ndio umehusika kumfukuza kocha huyo, kwa hiyo hakustahili kufukuzwa katika timu hiyo. Kwa hiyo kuliibuka namna hiyo, kuliibuka minong'ono namna hiyo kwa mashabiki, na walienda mbali zaidi ya kwamba uongozi ndio umehusika, lakini ukija katika uhalisia ni kwamba uongozi umekuwa mstari wa mbele sana kuhakikisha timu inafanya vizuri, na hata ukihesabu mazuri unakuta uongozi wamejitahidi kwa hali kubwa sana, kwa sababu imagine timu inachukua ubingwa mara tatu mfululizo, sio mazuri hayo. Hata kama itakuwa imepoteza, huwezi ukamlaumu kiongozi wa klabu, kwa sababu ukiangalia au ukihesabu mazuri ni mengi na mabaya ni machache. Kwa hiyo ukishapima mzani, ukitumia mzani, uongozi unastahili kupewa pongezi kubwa sana, ukiangalia kwa namna ambako wameitoka Yanga katika hali gani na hadi sasa walipoifikisha, na unaweza kusema kwamba wametumia jitihada kubwa sana. Kwa hiyo kama wadau na kama mashabiki tuwe tunaliangalia hilo kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kama uongozi au wawekezaji au wadhamini wa klabu wanastahili kupewa nguvu au wanastahili kupewa pongezi pale timu inavyozidi kufanya vizuri, na hata kama itakuwa imefanya vibaya, basi haitakiwi mtafute mchawi nani, bali ni kushikamana na kukaa pamoja kuona wapi panavuja ili kupaziba, ili gurudumu liendelee kusonga, na si kuangalia nani kasababisha au chanzo ni nani, kwa sababu mfumo huu wa kusema kwamba nani kaanzisha nani kasababisha huwa inabomoa na huwa haijengi. Kwa hiyo kwa Young Africans hii inayoiona, naweza kusema kwamba ni Young Africans ambayo inaiona mbali zaidi kwa mwenendo huu, na kocha huyu mpya Ramovic ana mfumo wake tofauti. Ukiangalia katika kikosi ambacho kinaanza, ukiangalia kama mchezaji Kibwana Shomari ambaye alikuwa anakaa benchi na namba alikuwa haipati vile ambavyo anastahili, lakini hivi sasa ukiangalia kwa kocha mpya Ramovic, Kibwana Shomari amekuwa akipewa muda mwingi sana kucheza na amekuwa wa moto sana kiasi kwamba amekuwa ni mchezaji ambaye amesurprise sana mashabiki, kwa sababu ukiangalia kwa kipindi ambacho kakaa nje ya uwanja unaweza kusema kwamba kurudi katika performance yake ile si kitu rahisi, kwa sababu ile experience ya kuwa na uzoefu katika mechi nyingi inakuwa inapotea. Lakini kwa Kibwana Shomari ukiangalia unaweza kusema kwamba ni kama hajawahi kukaa nje kwa muda mrefu bila kucheza, lakini kwa halisia ni kwamba alikaa muda mrefu bila kucheza game kubwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hii Yanga kwa namna hii, kwa kila mchezaji namna ambavyo anajituma, unaiona ni Yanga ambaye ile ambayo inaweza kukompiti na Al Ahly, inaweza kukompiti na Mamelodi Sundowns, na huenda ikawa moja ya top club ambazo huwezi ukakosa kuzitaja klabu 4 barani Afrika ambazo ni bora bila kuitaja Young Africans. Hii ni kutokana na namna ambavyo imekuwa na wakati mzuri au imekuwa na mwendelezo mzuri, hususan katika ushindi wa mechi kadha wa kadha na mechi nyingi zaidi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Young Africans ina deserve kile ambacho inakipata, na huwezi kusema kwamba wanabahatisha, lakini kiuhalisia ukiangalia unaona kabisa Young Africans ina deserve kupata ushindi, tena ushindi mkubwa, si ushindi ambao mwembamba. Kwa hiyo kwa Young Africans, kwa matokeo ambayo wanayapata, naweza kusema kwamba wana deserve kwa kikosi ambacho kilichopo na kinavyojituma na quality ya wachezaji, basi tunaweza kusema kwamba it is really kwamba haya ndio matokeo halisi kwa Young. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini ya video ili kujihakikishia kupata taarifa kwa wakati husika, hasa kwa yule ambaye haja subscribe, basi tunamkumbusha subscribe, na pia usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini ya video ili tuyapitie maoni yako ili.